Habari za nyumbani?
Tunamshukuru Mungu, salama kabisa.
Amen. Karibu tena katika studio zetu za Tunduma FM.
Amen, asante sana.
Amen. Basi mimi nikuache karibu madhabahu hii tuletee neno la Mungu. Karibu sana.
Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme mwema, mwokozi wetu, asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba umekuwa pamoja nasi. Baba, tunaliinua sana na kulitukuza jina lako. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Mwaminifu uliye Baba, uliye mwokozi wangu, uliye tumaini langu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaharibu kila mitandao ya adui. Baba, haina nafasi, na alika uwepo wako tawale Baba na kumiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu. Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu tayari kwa ajili ya kujifunza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo ni fikra za mtu zinazoweza kutengeneza cha Mungu kwa mtu. Somo la leo ni fikra za mtu zinazoweza kutengeneza cha Mungu kwa mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi namna ambavyo ilivyo na jinsi ambavyo tunavyoenenda, lakini na namna ambavyo tunahitaji kujifunza na jinsi ambavyo Mungu alivyo na jinsi ambavyo nataka tujifunze somo la fikra ili uweze kujua sana, maana usipoelewa ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinakutesa kwenye maisha yako, lakini kumbe kiko kwenye matokeo fulani ambao tutapita kwenye maandiko kadha wa kadha ili uweze kujua hiki kitu ambacho kilichopo kwenye fikra. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa, lakini nataka tuanze na Wakorinto wa pili 11 ule mstari wa 3. Wakorinto wa pili 11 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akamharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi jinsi ambavyo ilivyo, na mwingine anaweza kuwaza namna ambavyo ilivyokuwa pale bustanini, kwenye bustani ya Edeni, na Eva ambaye ni hao walikuwepo pale. Kwa hiyo nyoka hakuamua kupitia kwenye akili, aliamua kupitia kwenye fikra. Ndiyo maana akajishangaa kwenye fikra, shetani alipita kwenye fikra. Mwingine hawezi kunielewa. Nyoka ambaye alikuwa anamwakilisha shetani alipita kwenye fikra, na ghafla akaingia kwenye matokeo ya kile ambacho naye akawa anashangaa, kwa nini imekuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa anashangaa kwa nini na imekuwa hivi, kwa kuwa ni matokeo ya kile ambacho shetani akipita kwenye fikra. Fikra zinajenga kitu ambacho huwezi kuzipangua. Fikra zikithibitisha na kusaisha kile ambacho unahitaji kwenda nacho, au mahali ulipo, au mahali unaponisikiliza, au mahali unaponitazama Ebeneza TV. Lakini fikra zina matokeo ya kile ambacho inahitaji kuona vile ambavyo imesaisha fikra. Inawaza nini? Fikra imesaisha kitu ambacho yani naweza nikasema ni kama bungeni, huyu anatoa hoja, huyu anatoa hoja, huyu anatoa hoja, huyu anatoa hoja, lakini mwisho mnaifunga ile hoja kwa pamoja, kwa kuwa unakuwa ni mswada umepitishwa, au ni kitu ambacho kama ni kwenye kikao au mmekubaliana tayari, ndiyo fikra. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama fikra ikawa ghafla haiwezi kukaa kwenye matokeo ya kwako, ni kwamba uwe na uhakika kuna mazingira ambayo unahitaji kucheki. Fikra ina kitu kikubwa sana ambacho ikithibitisha kwa mtu Huwezi kutoka. Mwingine ananielewa vizuri, lakini ngoja nirudie kusoma huo mstari ambacho nachozungumza kwa Hawa, nachozungumza kwa mwanamke wa kwanza aliyekuwepo hapa duniani. Alafu ghafla shetani hakuona kuingia kwenye akili, shetani hakuona kuingia kwenye matokeo yake, shetani aliamua kuingia kwenye fikra. Alafu alivyomkamata kwenye fikra, akaamua kuikubali ile fikra, akaamua kukubali na kujenga mswada wake kwamba umekaa namna hivi. Neno la Mungu linasema Wakorinto wa pili 11 ule mstari wa 3, neno linasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu kwako na kwangu, mkawacha unyoofu na usafi wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukicheki namna ambavyo ilivyo, unahitaji kufahamu na kucheki maana yake nini juu ya fikra. Mwingine anaweza akawa anashindwa kunielewa, iko hivi. Unaweza ukawa kuna maamuzi ambayo ulikuwa unagombana nayo uamue, kuna maamuzi ulikuwa unagombana nayo uamue. Ni kwamba fikra inasubiri unaamua nini. Utakachoamua ndicho ambacho fikra itakachokiishi, kwa kuwa ni wewe umeamua kwenye majadiliano ya kusema hivi, kesho niende kazini au niende shambani, kesho niende kazini au niende shambani. Ghafla ukasema ninaenda dukani au ninaenda shambani. Ni kwamba kwenye majadiliano ya kusema hivi, kesho niende kazini au niende shambani, kesho niende kazini au niende shambani. Ghafla ukasema ninaenda dukani au ninaenda shambani. Ni kwamba kilichothibitisha kwenda shambani ni kwamba ni fikra ambayo tayari imejaza kwamba kesho ninaenda shambani. Maana ukikaa hapo ni kwamba unaweza ukanielewa vyema namna ambavyo ninavyosema hiki, namna ambavyo ninavyofundisha, kwa sababu kuna vitu ambavyo unahitaji kufahamu na unahitaji kucheki maana yake nini juu ya habari ya fikra. Bwana asifiwe. Lakini cheki ni kufungulia tena Wakorinto wa pili ule mstari, Wakorinto wa pili 10 ule mstari wa 5. Ucheki neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya fikra ni kwamba kuna matokeo ambayo yamekaa hapo, kuna matokeo ambayo anasema mpaka tukiangusha mawazo, kwa sababu yale mawazo ndiyo yanayotengeneza unachofikiri, yale mawazo ndiyo yanayotengeneza utumishi wako, yale mawazo ndiyo yanayotengeneza kwamba fikra inahifadhi hicho kitu kwamba mimi hapa ndo tayari. Na ndo maana ukienda kwenye maandiko mengine inasema tukiangusha kila ngome. Kwa nini? Kwa sababu fikra ni kwamba ni matokeo ya kile ambacho huwezi kumpangua. Mwingine haelewi. Umewahi fikiri namna ambavyo okay, umeenda saa nyingine umegawa kwamba kile ambacho nimekifikiri na kile ambacho umekijenga ni kwamba kile kitu ulichokijenga au kiwe kibaya au kisiwe kibaya, lakini matokeo yake inayobeba ni tunaweza tukasema ni kama store inachobeba ambacho tayari kwamba hiki ndo kinachotakiwa kutembea nacho. Ina maana ni kwenye fikra. Kwa hiyo fikra ikikaa ikiona sasa tayari nahitaji maamuzi, kwa sababu ni maamuzi ambayo yametolewa, ambayo yako tayari kutenda kazi. Yako tayari kutenda kazi. Kwa nini? Kwa sababu yamekaa tayari kwa ajili ya kile ambacho unachoendelea nacho. Mwingine hawezi kunielewa, lakini nataka nikuelimishe hiki kitu ambacho uelewe. Ile kwamba huokoki, ile kwamba unakataa unasema mimi siwezi kuokoka, ni kwamba kilichokaa kwako Kilichokaa kwako wewe ambao unasema sitaki kuokoka, kilichokaa ni kwamba ni defend ambayo imekaa, ni ya fikra ambayo imefika mwisho, kwamba matokeo yake ni maana ni kwamba unakataa kuokoka na huwezi kuokoka. Kilichofunga ni kwamba ni ngome ambayo imekaa, ambayo imefikiri na imesaisha na inagoma, inasema siwezi kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo maamuzi ya fikra ambayo ulivyowaza mawazo, akili zako, ulivyowaza nafsi yako, ulivyowaza ukasema kuokoka mimi siwezi, ni kwamba hicho ndicho ambacho kinakaa sasa. Kina hata mtu aje, hata mtu one kuna kitu anafanya miujiza mikubwa ya Mungu, hata afanye chochote, nasema siwezi kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu neno inasema tukiangusha kila mawazo, kwa kuwa yale mawazo yanaenda kujenga kwenye kitu ambacho unahitaji kukiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki hicho ni kwamba unahitaji kucheki sana kama mwana wa Mungu, unahitaji kucheki sana wewe ambaye hujaokoka, ni kwamba kuna defend ambayo adui ameweka. Kwa hiyo huwezi namna ambavyo vyovyote. Kwa nini? Kwa sababu umeshasaisha. Imeshasaisha kwamba wewe huwezi kuokoka, kwa sababu inachodefend na kinachohifadhi mawazo yako yote uliyofikiri, mgongano wote wa kusema nini, wa kusema mazingira haya yamekaa hivi, ni kwamba kinachowaza na kinachotunza ulichowaza ni kwamba ni kwenye fikra. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo fikra ambapo imekalisha hicho ndicho ambacho utakachokiishi. Mwingine hawezi kunielewa. Kwenye neno la Mungu, kwenye neno la Mungu linasema afikiricho uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa hiyo ulichokiona kwenye Mithali, kwa kwenye Mithali 23 ule mstari wa kwanza, uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa hiyo vile unavyoona ni kwamba kilichotangulia ni mawazo, kilichotangulia ni akili, kilichotangulia ni vitu ambavyo vimekuwa vinapambana kichwani mle, kuweka maamuzi fulani, kuweka maamuzi fulani. Alafu kwa hiyo yale mawazo yanatengeneza kitu ambacho kukutoa inakuwa ni kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa ni kazi, uwe na uhakika kwamba ni matokeo ambayo ndivyo ilivyo. Ndio maana neno inasema tukiangusha kila mawazo. Kwa nini? Kwa sababu mawazo ndiyo yaliyoweka, mawazo ndiyo yaliyoweka kwamba hiki kitu kiwe hivi. Kwa hiyo matokeo yako ya kuishi ni kwamba yanategemea fikra zako ambazo zimejenga nini. Mwingine hawezi kuelewa. Mnaweza mkawa kwenye kikao cha familia au kikao chochote ambacho mkakaa kama ndugu au kama rafiki au kama vyovyote ambavyo kikao mnaweza mkakaa, lakini kuna watu wanaweza kusema huyu lazima taharibu tu, huyu lazima atasema hiki, huyu lazima kwa nini? Kwa sababu wanajua fikra yake jinsi ambavyo ilivyokaa. Kwa hiyo wanasema lazima taharibu tu, na unakuta muda mchache unakuta ameharibu. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kilichomjenga, ndicho ambacho kinachoishi, ndicho anachokiishi kwenye maisha yake, ndicho anachokiishi. Kwa hiyo hawezi kutoka. Kwa hiyo kutoka, ndio maana nasema mpaka kupangua ngome, mpaka kupangua mawazo, mpaka kupangua mpaka mawazo yale ya kusema umtii Kristo. Kwa hiyo kama hauwezi kupangua, ni kwamba lazima uwe hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu imebeba kitu kikubwa sana ambacho ndani yako huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu inategemea wewe ni nani, wewe kuna kitu gani unachokiishi ndani yako. Ukijua hicho ni kwamba ndani yako utajishangaa mazingira yako yakikaa vyema. Kwa hiyo ile kwamba anasema kumtii Kristo. Kwa hiyo huwezi kumtii Kristo kama ndani yako fikra zako zimejaa, haziwezi kumwamini Mungu. Nini? Kwa sababu wanajua. Kwa nini? Fikra zako zimesaisha kwamba hiki kitu ni kwamba jumla yake ni hivi. Mwingine anielewe vizuri. Unaweza ukakaa ukawa wewe ni umekuja duniani alafu ghafla unasema mimi siwezi kuwa maskini au mimi siwezi kuwa tajiri. Alafu hicho ndicho ambacho fikra inajaza.
Kwa hiyo ikijaza ni kwamba unatembea kwa sababu ndivyo unavyojiona. Kwa hiyo utakuwa hivyo hivyo. Kama unakiri umaskini kwamba utakuwa maskini kwa sababu fikra zako ndizo ambavyo zinavyofikiri. Kama unasema mimi nitakuwa tajiri, ni maana ni kwamba fikra zako zimesaisha kwamba wewe utakuwa tajiri. Kama unasema mimi nitaishi hivi, kuna mazingira ambayo nitaishi hivi. Ndio maana kila mmoja unayemuona hapa anayejenga ghorofa, kila mmoja anayelima mashamba, kila mmoja anayetengeneza chochote, ni kwamba kuna mazingira ambapo kilikaa, alafu ghafla ndipo kikatoka kikaingia kwenye matokeo ya hayo unayoyaona. Kwa hiyo chochote unachokiona duniani, chochote unachokiona mkoa wa Songwe, chochote unachokiona kwenye nchi yetu ya Tanzania, chochote unachokiona ni kwamba chanzo chake kilianza ni kwenye fikra. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukichemka hapo ni kwamba ndani yako lazima utapata shida, lazima kuna matokeo ambayo huwezi kwenda, kwa sababu mazingira yako yanategemea unaonavyo nafsini mwake, nafsini mwako ndivyo atakavyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu amejiona tayari, alafu imekaa kwenye fikra, imesaisha kwamba hivi ndivyo ambavyo nitakavyoishi. Ukisema nitaishi na magonjwa, ni kwamba fikra itasaisha nitaishi na magonjwa. Kwa hiyo ghafla unajishangaa kila siku ndani yako ni magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu ndicho ulichosaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini cheki Wakorinto wa pili 4 ule mstari wa 4. Angalia neno la Mungu linasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia amepofusha fikra. Mungu wa dunia amepofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie nuru ya Injili na utukufu wake Kristo, aliye sura yetu Mungu, aliye sura yake Mungu. Wanasema Mungu wa dunia hii. Ukiona neno inasema Mungu wa dunia hii, ina maana ni Ibilisi. Mwingine haelewi. Ni kwamba kwa hiyo kama umepofushwa ili nuru ya Injili sikuzukie, ni kwamba huwezi kwenda, kwa sababu ndani yako na inatengeneza kile ambacho kinaweza kikaja kwako, kwa sababu hakiwezi kuja kwa kuwa tayari wanasema Mungu wa dunia hii amekupofusha. Kwa hiyo kama amekupofusha ili nuru ya Injili sikuzukie, ndivyo ambavyo inavyosema Wakorinto wa pili 4 ule mstari wa 4. Kwa nini? Kwa sababu isikuzukie. Kwa hiyo bila kukuzukia ni kwamba ndani yako huwezi kupata kile kitu ambacho tayari kinatakiwa kiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako imetengeneza fikra ndiyo ambayo imekaa hapo, inategemea namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu ni fikra, kwa sababu ni ngome ambayo imekaa kwako na huwezi kubadilika. Mwingine unamwambia Bwana, wewe unafanya vibaya hivi, unafanya vibaya, hawezi kubali. Kwa nini? Kwa sababu amejisaisha, alishasaisha na alishaweka kwenye fikra. Kwa hiyo inatenda kazi ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama inatenda kazi ndani ya mtu, uwe na uhakika sasa mazingira yake huwezi kumshauri.
Amen.
Watu wengine wanaanza kusema siwezi kwenda kumshauri. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo ambayo wanajua tukienda kumshauri tutakosana. Kwa nini? Kwa sababu ndio fikra zake zilizodefendi, zilizojaza, ambazo haziwezi kubadilika. Kwa hiyo unashangaa watu wanaogopa, watu wanamuogopa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mafaili yake aliyosaisha ambayo yameingia kwenye fikra. Kwa hiyo ghafla ni boksi ambalo haliwezi kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hana namna ambavyo anaweza, Bwana tunakushauri labda ufanye hata biashara hii, anakataa, anasema siwezi. Kwa nini? Alishasaisha kwamba mimi sio mfanya biashara. Wana haya magonjwa ungeenda kwa watumishi wa kuombea. Anakataa. Kwa nini? Kwa sababu alishasaisha kwamba mimi ndivyo hivyo nilivyo na mimi ni wa kuumwa. Kwa hiyo ghafla anaingia kwenye magonjwa, ghafla anaingia kwenye mateso, ghafla anaingia kwenye shida mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ameshasaisha kwamba yeye duniani ni wa shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kucheki kama mwana wa Mungu, unahitaji kucheki kama mtumishi wa Mungu. Lakini kama huwezi kucheki vyema, unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya utumishi. Kama anasema Mungu wa dunia amepofusha fikra, kwa hiyo akipofusha fikra ni kwamba uwe na uhakika hakuna kitu ambacho kitakachoendelea kwako. Kwa nini? Kwa sababu fikra zako zimepofushwa.
Kama fikra zako zimepofushwa, uwe na uhakika sasa, okay, unafanyeje? Kwa nini? Kwa sababu imesaisha. Kwa hiyo ikisaisha na ikiweka mafaili, ikiingiza, nikameingiza kwenye kompyuta, kwa hiyo inakuwa tayari kwa ajili ya utendaji wa kazi. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo fikra zilivyoamua kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo popote ulipo wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, na popote unaponitazama mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni kwamba ndani yako hicho unachokiwaza ndicho ambacho fikra zako zimesaisha. Ndio maana nasema neno inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukisoma hiyo Mithali 23 ule mstari wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu zile ilivyosema unajiona hivyo, ni kwamba ni zile fikra, ni ile fikra ambayo imetunza kitu ambacho ni mafaili ambayo hawezi kubadilika. Kwa hiyo kama hawezi kubadilika, uwe na uhakika kuna kazi kubwa ya kuangusha hizo ngome. Kwa hiyo kuangusha hizo ngome zitakuletea matokeo ambayo unaweza kukaa vyema na ukatembea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ngome zako ina maana zimejazwa ni kwenye fikra. Kwa hiyo una uwezo, kwa sababu inasema tuna uwezo wa kuangusha kila ngome. Kwa hiyo hizo fikra unaweza ukazibadilisha, lakini ni kwenye namna gani? Ni kwenye kuomba kwa Mungu, ili kukubadilisha kwenye mtazamo, ili kukubadilisha kwenye fikra zako hizo ambazo zimekaa kwako, ambazo zinakutesa kwako, ambazo hauwezi kushauriwa, ambazo huwezi kusema naokoka, ambazo huwezi kusema hiki kitu nakifanya hakiko sahihi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ulishajisaisha kwamba hiki kiko sahihi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini cheki Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 ule mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, akumtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa mioyo yote, naye kutambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta utaonekana, nawe ukimwacha. Anasema, ewe mwanangu Sulemani, anasema lazima umjue sana Mungu ili Mungu akae kwenye fikra zako, kile ambacho takachokiwaza, ambaye Mungu wa baba yako, ndivyo ambavyo ikae kwenye fikra zako zijaze, ili uweze kutembea kwenye kile ambacho fikra zako zimejaa kwa Mungu, namna ambavyo unahitaji kucheki. Anasema mjue sana Mungu, anasema na fikra zako, kwa sababu ndizo ze kwanza kusaisha kwamba hiki ndicho nahitaji kwanza kutegemea. Kwa nini? Kwa sababu kinategemea namna ambavyo fikra zako zinawaza. Nimesema kila mmoja unaweza kufikiri mwingine haelewi. Unaweza ukawa mtumishi, lakini kuna vitu ambavyo umesaisha haviwezi kuja kwa sababu umeshavisaisha. Kwa nini? Okay, unafika muda wa ibada huwezi kwenda ibadani. Kwa nini? Kwa sababu ili kuna vita ambavyo ukisaisha ni kwamba vitakupelekea kwenda ibadani, kwa kuwa tayari umeshasaisha, vimekaa kwenye fikra. Lakini kama kuna vitu hujasaisha kwenye fikra, ni kwamba utajishangaa wewe ibada zako ni za Jumapili tu, au wewe ibada zako ni za Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna mazingira ambayo bado unayumbayumba, bado unayumbayumba, mawazo, akili, ufahamu unayumbayumba. Kwa hiyo mawazo, akili na ufahamu vyote vinasaisha, alafu vinapeleka kwenye fikra kwamba tayari hiki tumeshaidhinisha. Kwa hiyo unahitaji kukaa namna hii. Kwa hiyo neno Mungu anasema mjue sana Mungu wa baba yako, ambaye ndani yako akae kwenye fikra zako na kumtii namna ambavyo unahitaji kuenenda. Lakini kama huwezi kukaa, ni kwamba kuna matokeo ambayo hutaona. Na ninasema katika jina la Yesu, kama mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, kwamba ndani yako mtumishi, ndani yako ambaye wewe umedefendiwa kwamba huwezi kuokoka, wewe ni mganga tu, huwezi kuokoka, wewe ni kupiga tu watu, wewe huwezi kuokoka, wewe kazi yako ni kubebea tu mizigo, huwezi kuokoka, wewe kazi yako ni kutafuta wanawake, huwezi kuokoka.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu sio wewe. Kuna matokeo ambayo yamekaa, ambayo yameshasaishwa na fikra, yamesaisha faili ambalo limejaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Nyakati 29, Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, lilinde jambo hili, ni elekete katika fikra za mawazo na mioyo ya watu wako, akaiongoze mioyo yao kwako. Umefikiri, okay, ni Sulemani anaambiwa namna ambavyo ilivyo. Anasema, e Mungu, ninaomba nielekeze vitu ambavyo vikae kwenye fikra ambazo zisaishe, vita ambavyo ni safi, vita ambavyo vinamtumainia Mungu, vita ambavyo vina matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata, vile vitu ambavyo nahitaji kukutii wewe, vile vitu ambavyo nahitaji kutembea kwenye kile ambacho Mungu nanikusudia katikati ya maisha yangu. Ndiyo maana nasema, e Mungu, ninaomba ndani yako nielekezeni fikra za mawazo na mioyo ya watu wako, uniongoze mioyo yao kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni kile ambacho Sulemani anaelekezwa, ni kile ambacho wewe unaelekezwa, msikilizaji wangu wa Tunduma FM, ni kile ambacho hiyo fikra ambazo umezijaza ndani yako, kuwa na hasira, hizo fikra ambazo umezijaza ndani yako, huwezi kumsikia mtu, huwezi kuona kama ni kama hakuna, ni kama wewe ndo mwisho. Hata Mungu Baba, hata Yesu Kristo alikataa, alisema yeye sio mwema, alisema mwema ni mmoja tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hicho ambacho kipo, hebu cheki mazingira haya. Unahitaji kucheki kama mwana wa Mungu, unahitaji kucheki wewe ambaye ni mtumishi, unahitaji kucheki wewe kama mazingira yako, umejaza nini kwenye fikra, kwenye kichwa chako? Umejaza umaskini. Okay, kama ni umaskini, okay, utakuwa unaelea tu, unaelea tu. Kwa nini? Kwa sababu ni faida ambalo liko kwenye fikra, na mpaka kuja kubadilika, mpaka watumishi waje waombe. Okay, ni umalaya ambao umejaza. Okay, utajaa huo, ni kwamba kuja kukutoa, hawezi kutoa mtu mpaka watumishi wa Bwana waweze kuomba, ndio watakutoa kwenye hizo fikra. Kwa nini? Kwa sababu fikra imeshapitisha. Yani kama imeshapitisha, kama ni bungeni tunasema imepitisha mswada. Kwa hiyo imepitisha hivyo kwamba wewe utaishi hivyo. Kwa hiyo unahitaji kucheki namna ambavyo unahitaji kumpenda Mungu, namna ambavyo unahitaji kutembea na nguvu za Mungu, namna ambavyo unahitaji kama hujaokoka, ili uende ukaokoke, ili uweze kubadilika kwenye mazingira hayo ya fikra. Kama fikra zako zimejaza magonjwa, ni kwamba ndani yako yatakaa magonjwa ambayo hutakuwa na namna. Hata ukienda kwa mganga unakuta huponi, hata ukienda hospitalini huponi, hata ukienda wapi. Kwa nini? Kwa sababu huamini. Fikra zako zimejaa kwenye matokeo ambayo unajua haya ndo sahihi, mimi ni wa kuumwa, mimi ni kuwa maskini, mimi asiwezi kubadilika, mimi ni wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kilichokujaa, ndicho ambacho mafaili yamejaa kwenye kichwa chako, ndicho ambacho mafaili yamejaa kwenye fikra zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini twende tumalizie ucheki. Kitu kinachotokea hapa ni kwenye Zaburi 139 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyokubwa jumla yake. Kwa hiyo Mungu kwake anasema, ni Daudi anasema Mungu fikra zake zina thamani. Kwa fikra ambazo zikikaa za Mungu ndani yako ni kwamba anasema zina thamani. Kwa hiyo uwe na uhakika ni kwamba ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kwamba ndani yako kuna kitu ambacho utakijaza kwenye fikra zako ambacho kitakuwa kina thamani, ambayo thamani ya Mungu, thamani ambayo itakupa matokeo ya kukubali kile ambacho unahitaji kuishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Namba yangu ya simu, Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, 0753 697 281, 0753 697 281.
Namba yangu nyingine 0799367281, 0799367281. Mwaminifu uliye Baba, uliye Mwokozi wangu, asante kwa ajili ya neno lako na ujumbe wako huu ambao Baba wasikilizaji wangu na Ebeneza TV, namna ambavyo Baba uliachilia kwao. Baba, na kuhitaji Roho Mtakatifu, ongoza watu hawa namna ambavyo Baba wanahitaji kubadilika, ili ndani yako watengeneze kitu ambacho unasema fikra za Mungu ni za thamani. Nasi mwaminifu, lengo letu na nia yetu ni kuona watu wakibadilika, wakiwa na fikra ambazo ndani yako ni za thamani, ambazo wakikutumikia Mungu, wakikutumikia wewe katika roho na kweli. Wewe ni Mungu mtakatifu tunayekupenda. Jina lako lihimidiwe, Elohimu Adonai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ngome ambazo adui amezingira katikati ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV, Baba, ninaangusha kila ngome na kuharibu kila mawazo na kuharibu kila ufahamu. Baba, hawana nafasi, na alika nguvu zako Baba ziwahudumie kupitia jina la Yesu wa Nazareti. Pokea heshima, pokea matukuzo, heshima na adhama ni kwako wewe uliye Baba, uliye Mwokozi wetu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen.